Kutoka Arusha tumekuja hapa mkoani Iringa, tukakamata barabara ya Dar es Salaam. Tumesafiri kama kilomita 20 hivi kutoka Iringa mjini. Tumekuja kwa mdau wetu anaitwa Mbigili Agrovet ambaye dada Upendo ndo msimamizi wake. Kwa hiyo hiki ni kitalu chake, ana kitalu cha kisasa kabisa kama unavyoona. Hii ndo mbegu ambayo anaipanda kwenye kitalu chake hicho. Na mbegu hii kama kawaida imetoka kwenye kijiji chetu hiki ambacho kimesafiri nchi nzima. Leo kipo Mbigili Agrovet. Hapa ni sehemu ya kupata miche ambayo iko tayari. Iko miche aina nyingi, iko miche kama unavyoona huku, miche ya varati yetu hii ya Tanzanite kama unavyoona. Iko miche ya varati ya Salina kama unavyoona. Iko miche ya varati ya Captain kama unavyoona hapo. Tumeleta teknolojia ya miche kwa hapa Mbigili kwa sababu ya wakulima wa Ilula, wakulima wako Mbigili wenyewe huko, maeneo yote Tarangozi, Ruambuyuni, unapiga simu moja tu, Upendo Agrovet au Mbigili Agrovet anakuletea mzigo ukiwa tayari. Ni mdau wetu mkubwa wa mbegu ya Tanzanite na mbegu nyingine za EPINAV. Piga simu moja kwenye video hapo, utaona simu yake hapo. Simu moja tu unapata mbegu safi, unapata miche safi. Hapa ndio Mbigili Agrovet. Karibuni sana Mbigili.
Sana. Tunasema kilimo sio vita. Mjomba, hutaamini.
Wanyalukolo muze ipa pambigili. Tanzanite ilibaha. Bonge la mbegu.
Tanzanite Ilibaha, Mbigili
Tanzanite ilibaha.
Ilibaha, ilibaha.
Agrovet. Tanzanite Ilibaha haipigwi na mnyalile.
Nyalukolo. Nyalukolo.
Mnyalukolo njoo hapa hivi. Wote Mnyalukolo njoo hapa hivi.
Ilibaha, Mbigili Agrovet.
Mbigili Agrovet. Piga simu hiyo.
Iya.
Piga simu ngumu hiyo.
Piga simu moja tu.
Imbegu tilibaha ipa.
Ipa, ipa.